Siku moja baada ya ITV kutoa habari kuhusu wanafunzi waliofukuzwa katika shule ya msingi ya Hananasif kwa kushindwa kuenda shuleni na tofali pamoja na karatasi za matumizi ya ofisi, serikali imetoa tamko la nchi nzima kuwa wanafunzi hawaruhusiwi kuchangishwa mchango yoyote katika shule za msingi wala sekondari, na shule zote zitaendeshwa na kamati za shule au bodi ambazo zimeundwa. Mwanahabari wetu Ahmed Segule anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutembelea shule ya msingi ya Nanasifu, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameongeza kuwa michango yote ya holela imekatazwa na walimu wakuu wa shule hawaruhusiwi kutangaza michango hiyo itakuwa yao.
Ndio mengine mambo yanatokea lakini pia hatujui. Lakini tunashukuru waandishi wa habari wameweza kuliibua hili hapa kwetu. Kwa tumekuja ili kutoa tamko la nchi nzima kwamba mwanafunzi haruhusiwi kuchangisha michango kama atatumika kama msaada wa kubeba barua kumpelekea mzazi wake. Lakini kama mzazi alikuwa anatakiwa kuleta mchango, mzazi mwenyewe ataleta mchango na atapewa risiti ya mchango aliotoa. Kama ni tofali, mwanafunzi alikuwa hawajibiki kubeba tofali. Mwanafunzi ana umri gani wa kubeba tofali la kilo zaidi ya 6 kutoka nyumbani kwake? Ni mzazi mwenyewe atawajibika kutekeleza agizo la kamati yake iliyosimama kwa niaba yake, na ataleta kila kifaa kilichokubalika na kamati ya shule.
Akijibu maswali ya hapo kwa papo kutoka kwa naibu waziri mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Nanasifu Bwana Simon Milobo amesema lengo lilikuwa si kuwafukuza wanafunzi ila walikusudia kuwakumbusha wazazi kuhusu michango wa wanafunzi kuleta matofali pamoja na karatasi shuleni hapo kwa matumizi ya shule yao.
Mzazi atakuwa amejua kwamba mtoto alirudi kwa lipi.
Na huo ndio utaratibu mnaotumia kuwatumia wanafunzi kukusanya vifaa vya shule vya ujenzi.
Hapana, kwa nature ya eneo namna lilivyo, huwa tunawapa barua. Ripoti ile ilikuwa imeonyesha kila kitu, lakini sasa wazazi mara nyingi wanajisahau.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa shule ya Nanasifu ambapo jana iliwalazimu kurudi nyumbani kwa kukosa kuja na tofali moja la nchi 6 pamoja na karatasi za ofisi ya shule hii. Nikiripoti kutoka katika shule hii ya Nanasifu iliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Mheshimiwa Bernard Membe amefanya mazungumzo na mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, ambapo katika mazungumzo hayo amewaelezea masuala mbalimbali yaliyojitokeza ndani na nje ya nchi na msimamo wa Tanzania, ambapo pia amewaelezea kuhusiana na mgogoro wa kisiasa mkoani Arusha. Mwanahabari wetu Salum Kambala anaripoti.
Kuhusu mgogoro wa kisiasa mkoani Arusha uliosababisha vurugu katika maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema uliosababisha watu watatu kufariki na wengine kujeruhiwa mkoani humo, Mheshimiwa Membe amewataka mabalozi hao kuwa na subira na uvumilivu wakati serikali inaandaa taarifa ya kina kwa umma juu ya kilichotokea na njia ya kudumu ya kumaliza tatizo hilo.
Na jingine halifurahia. Jambo hili ni msiba wa nchi, ni msiba wa Tanzania, na wote wanaoweza kutoa pole tunatakiwa tutoe pole, na sisi serikali tunasema tunatoa pole zetu. Na mengine yatakuwa yanasemwa na serikali kuu, nisingetaka kuingilia zaidi, lakini jambo limesikitisha, ni jambo tunaliombea lisitokee tena kama Rais Kikwete alilosema, lakini serikali itatoa kwa undani nini kilichotokea, nini kinachofanywa na serikali na hatua gani zichukuliwe ili kuzuia uwezekano wa jambo kama hili kutokea tena.
Hapa pia anawakaribisha mabalozi hao kuja kuhudhuria sherehe za kihistoria za mapinduzi visiwani Zanzibar baada ya kubadilishwa katiba ya nchi iliyojenga serikali ya umoja wa kitaifa.
Nimewaambia mabalozi kwamba na sisi Tanzania katika upande wa katiba tunakwenda njia hiyo hiyo ili ku accommodate mabadiliko ya Zanzibar katika katiba yetu na mambo mengine kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoitangaza, na tumewaalika wote waje Zanzibar, waone mambo kule, na wale wanaoweza kufungua balozi ndogo wafungue balozi ndogo Zanzibar ili kukuza uwekezaji zaidi, biashara zaidi Zanzibar, ili na kuwafanya Wazanzibari wawe connected.
Akiwaelezea na kufafanua kuhusu kura za maoni juu ya kujitenga ama kutojitenga kwa Sudani ya Kusini, Mheshimiwa Membe amewaomba mabalozi hao pamoja na jumuiya za kimataifa kuunga mkono na kuheshimu matokeo ya kura za maoni yatakayotokea nchini humo.
Pale Sudan. Tusipokubaliana na matakwa ya wananchi wa Sudani, tutakuwa tunawaweka wananchi wa Sudani pabaya.
Watakuwa bado wanaendelea na matatizo ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na dalili zimeshaanza kujitokeza nini wanachotaka kuamua. Kinachojitokeza pale sasa hivi kwa ile siku ya pili mfululizo, na tuna Rais Mkapa kule pamoja na watu wetu wako kule, inaonyesha kabisa kwamba Southern Sudan wanapenda kujitenga na kuunda nchi yao.
Aidha, kuhusu swala la Ivory Coast, Mheshimiwa Membe amewaeleza mabalozi hao msimamo wa nchi za Umoja wa Afrika na Tanzania kuwa inamuunga mkono rais aliyeshinda uchaguzi nchini humo Mheshimiwa Alassane Ouattara na kuunga mkono ushiriki wake katika mkutano ujao wa Umoja wa Afrika unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu.
Kwamba katika uchaguzi uliofanyika Ivory Coast aliyeshinda ni huyu Alassane Ouattara. Mzee Gbagbo ameshindwa. Tumemwomba Mzee Gbagbo aungane na wito wa Afrika wa kuondoka katika kiti kile bila ya ulazima wa kupigana au mapigano. Aondoke kwa heshima kwa sababu hakushinda kabisa.
Kutoka Dar es Salaam, Salumu Mkambala, ITV.